Haya, karibu sana, tuendelee katika episode ya 9 mtazamaji. Jina langu naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer.
下一世
Ni burudani zote basi nakuletea mimi katika channel zangu zote,
见片桃花
na ninapenda sana ninapoona maoni yako.
了却
Ninachojitahidi kukwambia ni kwamba we jitahidi tu kwamba maoni yako kwa namna yoyote ile
思念。
yawe ni maoni ambayo hata DJ wako akiyasoma basi yanamtia moyo kuendelea.
一树一桃
Maana yake hizi sinema na zenyewe pia tunafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha zinapatikana na hasa kwa wakati, lakini vile vile pia kuipata sinema bora
往昔
basi inachukua muda mwingi sana.
一处花瓣。
Kwa hiyo kuna gharama mbalimbali ambazo huwa zinatumika na nguvu pia zinatumika katika kuhakikisha kwamba kuna kurekodi na kuweka vitu vyote vikae sawa mpaka mfumo wote unapokamilika. Kuna internet, kuna kila kitu ambacho ni matumizi ya gharama. Kwa hivyo basi, hebu hakikisha ukicomment leo iwe ni kumfariji, kumtia moyo pia DJ wako. Karibu sana, tuendelee katika episode ya 9. Basi baada ya pale mwamba alirudi tena mule ndani kwa ajili ya kwenda kupambana na huyu mzee Lin Chen.
都说刑不上大夫，
Unajua adhabu kama hizi hazikuandaliwa kwa watu kama nyie. Wewe ni afisa wa serikali. Kwa hiyo umetoka ofisini mwako
便便抬手三两个字，
na ukaja ukafanya maamuzi yako mwenyewe mbele ya wanajeshi wangu.
将弟兄的心，开始没受过。
Sasa nataka nikwambie kile ulichomfanyia yule binti yule leo utakijua sasa cha mtemakuni.
老夫
Akamwambia, hebu nisikilize Xiao Chui, kama basi nitafia hapa, unadhani je utakuwa umenufaika na nini?
有 点骨气。
Akamwambia basi ngoja tuone, wewe si unajikuta mjanja. Kikachukuliwa chuma cha moto kimetolewa kwenye mkaa kabisa.
那今天
Anamwambia haya, niambie Lord Lin,
就要委屈一下林大夫了。
sasa anakwenda kukutesa. Mzee amejikaza, lakini akasema huo ni ushenzi tu, upuuzi, wala mimi siogopi chochote. Basi chuma kimepachikwa pale, jamaa anaungua kama vile yani inachomwa mshikaki, lakini bado akawa amejikaza. Akasema tena, kama nikifia hapa hautaweza kumuona tena huyo mtoto na hautokaa umuone milele. Kwa maumivu aliyoyapata kazima pale pale. Oya, huyu kazimia tu.
泼下了再审。
Hebu chukua maji muamshe. Shui Da akaanza kuona tabu hata kufanya kile bosi anasema.
萧楚一，
Pale pale bibi akaingia Yunshi. Unafanya nini mpenzi?
他要是死了，
Unajua kama akifa
彻儿要怎么活？
tutampataje mtoto wetu Cha?
来这里吧，
Kwa nini umekuja hapa?
你先回去，
Huku ndani ni kuchafu sana.
定会救出彻儿的。
Nilikuahidi kwamba lazima tutampata mtoto,
你这么吓唬他也不是办法。
lakini huwezi kumtesa namna hii.
我去找林氏。
Mimi nitaongea na Lady Lin. Lady Lin, binti huyo hapo Kigagula, ni mtoto wa yule mzee pale. Baba yake ameamua kumtesa, ameamua kumteka mtoto yule mdogo katika kumkomoa tu Yunshi.
是你，我也不，只有你。
Akaenda kuongea naye, kamuelezea kinachoendelea kwamba baba yangu amemteka Cha.
我爹把彻儿这世上人
Hakika katika hii dunia ni baba yangu tu pekee mwenye uwezo wa kunitetea na atanipenda siku zote.
就只有我爹了。贱人，
Haya, niambie wewe mwanamke pepo wewe, unataka nikusaidie nini?
我凭什么帮你？我知你讨厌我，
Ninajua kuwa unanichukia, lakini basi hata kama unijali mimi,
疼爱彻儿的，你不想让我入族谱，
ujue kwamba sasa na mimi nimeandikwa kwenye kitabu cha ukoo. Tumsaidie basi mtoto tu.
我 等你死，这样周言语娶妻再生一次，我就可以过继彻。
Natamani hata ufe tu, aolewe mwanamke mwingine, yule mtoto abaki kwenye familia, lakini sio wewe.
不活的人不行，
Sijui hata umeingia ingia vipi katika hii familia yetu.
只有车。
Lakini labda Cha tu peke yake mtoto wako ndio huwa anapenda nikimwona anatabasamu.
周艳如回来了吗？
Vipi hivi mume wangu amerudi?
他还不肯回来看我吗？
Au ndio kusema kwamba hata kuja hata kuniona nikiwa gerezani?
给我！
Ninatamani anizalishe mtoto.
只要你肯帮我，你让我做什么都可以。
Ikiwa utanisaidia, nitafanya vyovyote hilo liwezekane.
好啊，那你就跪下。
Basi kama unataka nifanye hivyo, piga magoti, alafu utanisujudia mara 100, ndo nitakusaidia na kwambia mpaka niridhike. Maskini binti wa watu, kwa sababu mtoto wake anampenda, basi alifanya vyovyote ili kusudi tu afanikishe kumpata mwanae. Alianza kusujudu. Sasa angalia, anapiga kichwa chini pale.
夫人吩咐过，无论发生任何事，您都不能触怒。
Wakati basi Shao Chui akiwa anataka kwenda kusaidia pale kinachoendelea, anapewa ujumbe na Shuida kwamba bibi alisema atakapokuja huku lolote litakalotokea wewe usiingilie, acha afanye mpaka atakapomaliza. Basi ndio hivyo mtazamaji. Lady Lin alitazama bibi anavyopiga kichwa akimsujudia hapo chini.
行了，
Akamwambia basi inatosha sasa. Inatosha.
你记着，
Sasa kumbuka, mimi nafanya hivi ni kwa ajili ya mtoto wako tu.
我这么做只是为了车。
Basi binti alishukuru sana ya kwamba basi Lady Lin Kigagula huyu amekubali kusaidia.
报答你的恩情。
Akamwambia na mimi siku moja nitakulipa kwa wema wako. Basi ilipofika majira ya usiku, ni mbala mwezi sasa inawaka na nini, yule mzee sasa Lord Chen, baba yake na bibi wakowekwa kwenye selo moja.
怎么烧成这样？
Baba, nani amekufanyia yote haya?
乖女儿，
Nisikilize binti yangu,
为父一定会把你
nitahakikisha umetoka hapa gerezani.
爹爹，
Akamwambia baba,
稚子无辜，
unajua kuwa mtoto hana hatia yoyote. Hebu niambie baba, yuko wapi mtoto?
说到做到。
Shao Chui si mtu ambaye hudanganya, akisema atafanya kitu ndo atakachofanya. Nisikilize, yule mtoto ndo kitu pekee ambacho kitatusaidia sisi kufanya kinachoweza.
的筹码
Usimwachie, nimemficha pahali ambapo hakuna mtu atampata.
那是哪里？
Ni wapi hapo baba?
找到来，生不如死，
Na hata kama wakimpata, lazima yani kwa namna yoyote ile watapitia wakati mgumu sana.
付出代价。
Ni lazima nimlipishe ateseke.
死都行。
Binti akatafakari yale maneno mzee aliyosema.
镜头，
Akasema atakuwa ameweka katika tundu lile la wanaitwa yatima. Sasa itakuwaje?
我也去。
Basi twende pamoja. Walipokuwa watoto wadogo, huyu bibi anaitwa Lu Yunxi alitupwagwa katika ile tundu la linaitwa Orphan Cave. Ni tundu ambalo ni kama vile pango. Wale watoto yatima wana, kama mtu ameshindwa kumlea mtoto au nini, yani watoto wanaotelekezwa wanatupwa huko. Sasa alipokuwa mdogo alitupwa huko, na mtu aliyekuja kumsaidia ni huyu jamaa, wakiwa watoto wadogo kabisa.
慢说，
Sasa mwanaye ameenda kutupwa huko pia. Binti alitaka kukimbia akaingia humo ndani, lakini basi mwamba Shao Chui akamwambia we subiri hapa nje, mimi ngoja niende. Kwa hiyo akaingia mule ndani.
是娘害的。
Mama anasema mwanangu Cha, yote haya ni makosa yangu mimi tu. Imagine ni usiku.
Basi katika tundu hili unaweza kuona hapo kuna mabaki ya binadamu. Na mtoto alikuwa yuko peke yake, amejionea vitu vya kutisha sana katika umri wake. Kwa kweli vile vitu vyote alivyoviona vilikuwa vinatisha sana. Mchizi ameingia pale kaanza kumuita sasa. Anamuita Cha, ni mimi anko. Mtoto anaogopa, anamwambia we jini, kimbia huko, ondoka.
撤！
Mtoto anaamini huyu si binadamu. Sasa anamwambia usiogope bwana. Hapana, ni wewe, ni wewe mjomba. Cha amezoeaga kumuita Xiao Chui, amuitaga bad uncle, mjomba mbaya. Akamsogelea sasa, ndo mtoto amethibitisha kwamba ni yeye.
情尽悠悠我心，纵我不忘，自宁不死。
Wakati yote yakiendelea ndani ya lile pango, mama aliimba wimbo fulani akiwa mule nje, akiwa anamsubiria mwanaye, akiwa na matumaini atamuona tena.
情
Huu ni wimbo ambao wakati yeye alipotelekezwa katika tundu hili miaka mingi iliyopita, basi akiwa na umri wa miaka 5,
无
pana mtu aliyeuimba wimbo huu. Yupo mtu mmoja aliyekuja kumpa tumaini jipya, na huyo sio mwingine alikuwa ni Xiao Chui.
再成全心，一日。
Kwa hivyo leo binti aliamua kuuimba wimbo huu katika kukumbukia yale yaliyowahi kutokea, lakini sasa anajiuliza kwa nini na mwanaye pia apitie hali hiyo pia. Basi mtoto alipothibitisha kwamba huyu ni mjomba wake kama alivyowahi kutambulishwa na mama, maana yake sisi tunaijua siri kwamba baba tu ndo ajui kwamba huyu ni mtoto wake wa kumzaa, lakini inaonekana kuna kitu fulani, yani unajua kuna ile damu ni nzito kuliko maji. Unaweza kuona kuna kitu kinawa grab tu, kinakuwa kama magnet, kama sumaku hivi. Yani kinawafanya wanakuwa karibu tu, na unaona jinsi gani ambavyo yani ni kama vile kuna connection ya design fulani. Kwa hiyo alimtoa katika lile tundu kutoka humo ndani. Mtoto ametoka, muona mama yake amefurahi sana, licha ya kwamba mama yake alikuwa na jeraha lile katika uso wake, lakini mtoto hakumuuliza kwanza. Wakati huo alikuwa na shauku sana, akamwambia mwanangu, sasa hatimaye tumekutana tena. Basi wakakumbatiana pale kwa furaha sana, na kijana alikuwa anaangalia kila kinachoendelea. Basi akamwambia sasa nafikiri inatosha. Sasa ni muda tuondoke sasa.
我们走吧。
Haya, twendeni. Unapokuwa na jenerali wa jeshi, nini cha kuogopa? Hakuna cha kuogopa, ni usiku tayari.
你们等我一下。
Hebu nisubirie dakika moja. Unaenda wapi? Akamwambia narudi sasa hivi. Wewe Xiao Chui unaenda wapi?
走吧。
Haya, sasa tunaweza kuondoka.
走。
Kwa hivyo basi tumepata majibu ya kwamba Xiao Chui aliporudi na kuulizwa unaenda wapi, kumbuka huyu ni jenerali, grand jenerali wa jeshi. Kwa hiyo basi alichofanya ni kwenda kuharibu kabisa ili pango. Na basi tunaweza kusikia hiyo ni sauti ya ushindi. Maana yake ni kwamba basi wamemaliza kilichokuwa kinawatesa wengi. Lile eneo lote limeharibiwa kabisa.
小心啊！
Najiuliza wakati wote huu mume wake alikuwa wapi, na ameletwa tena mtoto kama ilivyokuwa, yani kama kawaida. Mwanamke amerudishwa.
Sasa hata kumtoa tu kwenye farasi jamaa, yani jamaa amezubaa sana. Basi akachukua familia yake. Jembe limeshafanya kazi, jamaa anakuja tu kuchukua familia, kakata zake
额头上的
我没事。
kona. Hao wakaingia zao ndani. Maisha ya binti yalikuwa ni ya namna hiyo. Mara kwa mara alikuwa anaishi katika hali ya mateso sana. Mama mkwe hampendi kabisa. Lakini kwa nini hampendi? Hampendi kwa sababu ameolewa na kijana wake, na kijana ambaye hakumzaa. Yani mama mkwe si kusema eti kijana huyo wa kiume na ametoka katika tumbo lake. Wakati huo akiwa ameolewa, mama aliingia katika msala, kwa hiyo akaamua kumtumia msichana wa kazi, yani msichana wake wa kazi kuzaa mtoto, alafu baadaye akamchukua yule mtoto akamuua yule msichana wa kazi.
感谢表是靠
Ndio tukampata huyu Zoe Yanyu. Leo basi unaweza kuona
其他的带回吧。
yanazungumzwa mambo hapa. Walikuja kumshukuru. Jamaa alipokuja kumshukuru, kamanda akamwambia mimi sihitaji unishukuru wala hukuhitaji kuja hapa hata kama unanishukuru.
大将军贵为当朝一，
Mimi nimekuja kwako kwa sababu wewe ni mtu unayeheshimika.
本将军军务繁忙，
Mimi niko busy na kazi bwana.
二位请回吧。
Hebu ondoka bwana.
大将军，
General,
我想见林氏。
naomba tafadhali nionane na Lady Lin.
只你一人。
Akasema basi uende peke yako. Kumbuka Lady Lin amefungiwa katika gereza ambalo lipo ndani ya kambi za jeshi.
彻儿他还好吗？
Vipi mtoto yuko sawa?
白天还好，偶 尔做噩梦。
Anaendelea vizuri. Mchana hushinda vizuri, lakini usiku anapata ndoto mbaya.
他很勇敢。
Ninajua atakuwa mwenye akili kama mama yake. Lakini nawe unaendeleaje?
多谢大将军关心。
Naomba nikwambie tu asante kwa jinsi unaonyesha kunijali. Mimi naendelea vizuri. Basi mwamba hakumsemesha chochote, aliendelea mbele.
彻儿平安无事，这是他托我带来的。
Basi alienda kumshukuru, anamwambia sasa mtoto yuko salama na amenituma kwako kama shangazi yake, amesema nije nikushukuru, kuna zawadi amekupa.
陆云溪，之前是我小瞧了你，
Hivi unajua Yunshi, mimi nimekuchukulia poa wewe.
我这就栽在你手上，
Sikutegemea kabisa kama ungeweza kunishinda kirahisi.
我还是会和
Siku nitatoka hapa gerezani, jua kabisa bado nitaendeleza ushindani na wewe. Na nitahakikisha namlinda Cha tu.
林御史绑架彻儿已被停职，
Unajua baba yako ndio aliyemteka mtoto.
现在
Mpaka hapa tulikofika, ni mimi tu pekee ndo naiweza kukusaidia. Akauliza una maana gani?
你是想让我指证婆母，
Unataka niende nikatoe ushahidi dhidi ya mama?
把军粮这事
Hivi ina maana mpaka sasa hujajua kama yeye ndo anahusika pia, yeye ndo kiongozi mkuu nyuma ya haya mambo yanayoendelea.
连蝼蚁都算不上。
Huu sio mchezo eti.
可太子总会赢过肃王吧？
Sijui ni kitu gani unachotarajia.
萧落下令，
Miaka 7 iliyopita Shao Chuyi alisemekana amefia vitani.
精锐尽失。
Prince Su naye alipoteza vitu vingi sana.
如今陈继良
Lakini anaonyesha familia ya huyu mama ilipanga mambo hayo yote siku nyingi. Angalia jinsi ambavyo Prince aliingia katika matatizo mengi.
婆母做事向来滴水不漏，
Mama amekuwa mtu wa kuchukua tahadhari sana.
是我 在运筹。
Na mimi ndio nimewekwa nifanye kila kitu, na ndio watu wanajua mimi ni kiongozi. Ndio maana nikakwambia mama ana akili. Sasa si umeona anakutanguliza wewe mbele.
燕玉说，陛下已经过问此事，
Nisikilize shoga yangu kuhusiana na hili.
我等
Ikiwa mheshimiwa atauliza kuhusiana na hiki, hebu usijaribu kuonesha kwamba unataka kujibu unavyojua wewe.
何 不给自己找一个转圜余地？
Ni kwa nini basi usitafute njia ya kujitetea kabla ya mheshimiwa hajakuhukumu? Hebu fikiria hilo basi, mke mwenzangu.
留给我们的时间。
Maana yake sasa muda tulionao ni mdogo sana.
刘云传来线报，说是已经找到了军粮贪墨营和洛。
Kwa taarifa nilionayo, Yunshi anasema kwamba kuna muunganiko wa matukio haya juu ya kile ambacho kimewahi kunipata mimi miaka 7 iliyopita huko vitani na haya mambo ya ubadhirifu wa mali na fedha yanayoendelea sasa hivi.
敌人是我军打杀时，前 线还食不果腹，
Hebu fikiria mtu kama wewe ambaye ulikuwa unapambana jeshini, huyu mtu ana connection kiasi gani mpaka kukufikia wewe?
可谓是无。
不过现下既然已经找到了，
Lakini kwa kuwa sasa tumepata ushahidi mzito, ni wakati sahihi wa kupeleka ripoti kwa mfalme.
若是林氏一口咬定是他自己一人所为，
Tukisema tumwachie Lady Lin kuchukua mzigo wote na dhambi yote, itakuwa kama tumemwonea.
所以我答应了云儿。
Mimi nimemkubalia Yunshi aende kaongee na Lady Lin.
简直 就是胡闹。
Unaona kila wakati unavuka mstari.
老林氏他想当周
Unataka nini kitokee? Mimi namwamini kaka.
我信他不是无情无义，
Na wala siamini kwamba eti atashindwa kufanya mazungumzo sahihi.
那就撤职。
Wewe acha tu kwanza akazungumze na mwenzie. Kidogo wakasikia anaitwa.
将军，
General.
林氏要见老夫人。
Naona unatafutwa, anataka kukuona. Lady Zhu inasemekana anataka kumuona Lady Lin.
母亲，
Mama, mimi ni mke wa mwanao. Ninakuomba mama unisaidie.
儿媳虽无能，
Tafadhali mama mkwe wangu, naomba unisaidie basi tafadhali.
为的
Ikiwezekana mimi uniweke kama kiongozi katika familia yetu, ndio niongoze, sio yule mwanamke mwingine Yunshi. Kwanza akatupwa huko. Mama mnafiki huyo.
一心栽培你做周家主，
Wewe nilishawahi kupaga nafasi mara nyingi tu, lakini wewe ni hasara tupo wewe.
斗不过一个二家女。
Hebu angalia, yaani umeshindwa hata na mwanamke ambaye hana lolote na si chochote. Kwa hiyo mama, hiyo ndio kusema umenitelekeza.
你顶罪，
Kwa hiyo ulitaka nani? Ulitaka atelekezwe nani? Labda kama utakubali kuchukua lawama zote juu ya hili jambo linaloendelea hapa.
也 回根。
Nataka nikuhakikishie, ukikubali wewe, baba yako ataishi maisha marefu.
多少？
Mama, baada ya yote tuliyofanya, mama, nimekufichia siri ngapi mimi?
林家为周
Wewe ulikuwa ukinifanyia kazi mimi kwa ajili ya madaraka na mambo ya utajiri tu, lakini ukweli ni kwamba wakati umefika.
银 两言官之首，
Wewe uoni kwamba sasa wewe ndio mbuzi wa kafara?
可是我不甘心，
Lakini mama, mimi sitaki kuishilia namna hiyo kama mbuzi wa kafara mama.
还有个法子。
Basi hakuna njia nyingine. Mama, unamaanisha nini?
7年前，自保不
Miaka 7 iliyopita mimi nilimuingiza kakaangu katika hali mbaya, jambo baya, na wewe unaelewa kilichotokea.
人都推给父亲。
Lakini kwa nini unichukue mimi ili niweze kubeba mzigo wa baba yangu mama?
自毁
Nasema hivi, ikiwa unataka nikusaidie, kubali kuhusiana na yote yaliyotokea, sema ni wewe umefanya.
若是连至亲都能陷，
Kwa hiyo natakiwa kuisema kwamba familia yangu ndio imehusika na hayo yote. Maza akaanza kumtilia shaka. Mbona kama ananijibiza huyu? Basi hiyo ndio tabia ya huyo mama, anafanyaga mambo mabaya sana.
为之吧。
Anaondoka anamwambia ninakuachia muda ufikirie. Sasa utakumbuka mgeni wa kwanza aliyeingia alikuwa ni Lu Yunshi, na alimwambia fanya chapu kabla mfalme hajakuhukumu kufa. Yule mama sio mtu mzuri, wewe unatumika tu.
我面圣告御状。
Anamjibu sasa nimekubali, nitaripoti kwa mfalme juu ya kila kitu huyu mama anachofanya. Haya mtazamaji, tunaendelea. Stolen Love inaendelea kukolea. Sasa mwamba naye yupo katika zile kambi zile. Alijibana mahali wakati mama yake anatoka kule kumuona bibi Lady Lin. Yeye alijibanza mahali akutaka mama yake amuone. Lakini alishuhudia pia wakati Lady Lin alipotolewa mule ndani.
我们回家吧。
Wakati amejibanza pale, mkewe akatokea, mwambia sasa twende nyumbani.
好，
Yaani lazima akubali. Huyu ni kauli moja tu, twende huku, yeye anafuata hapo nyuma. Haya basi, walianza safari.
ya kurudi nyumbani. Basi Jenerali Shao Chuyi aliwawahi njiani. Mwana akachungulia namna hii akakuta ni yeye.
表弟还有何事啊？
Ehe, kazi ni nini kinaendelea?
我还有事要与表，请你回避一下。
Nahitaji kuongea na Yunshi. Hebu tupishe. Basi mwamba aliingia ndani ya lile gari kwenda kuongea na mke wa mtu.
月儿，
Kamwambia nisikilize Yunshi.
是还帮我，
将军误会了，我所做之事，
Basi jamaa alimuuliza, vipi unataka kumtengenezea zengwe Lady Zhu? Kwambia wewe usiongee chochote, mimi nafanya kila kitu kwa niaba yangu.
那就说你自己
Akamwambia basi haya, hebu tuangalie kama ikiwa basi unafanya yote kwa niaba yako mwenyewe.
和 周家闭
Haya, baada ya kupata sasa majibu ya kila kitu, ina maana wote tumekuwa tukikufanyia wewe kazi.
嘴，不给他们反咬。我希望你能审时度势，你
Ninatumai kwamba unaelewa kinachoendelea na nina imani kwamba utafanya kinachotakiwa.
做的一切并，我只是不希望你随周家。
Mimi ninachotaka ni kuhakikisha naiangusha familia ya huyu jamaa ya Zhu family.
多谢大将军关心。
Basi General, nakushukuru sana kwa kuonesha kujali.
我愿意和周家风雨同。
Lakini mimi nilitaka nifanye hili jambo mwenyewe tu.
且不说我婆母的手段，
Kwa jinsi ninavyomjua mama mkwe wangu na madaraka na nguvu alizonazo,
之事，鹿死谁手还不一定。
labda pengine hiki ndio kitu pekee ambacho tunaweza kukifanya japo mara ya mwisho katika uhai wetu.
月儿，
Akamwambia nisikilize Yunshi, hebu acha basi kujiigiza wewe. Unajifanyisha nini sasa?
将军这是何意？
Unamaanisha nini kusema hivyo?
你处心积虑不
Waonesha wewe uliyapanga haya mambo tangu zamani wewe.
阴险 的老毒妇，
Unataka kuonesha jinsi gani utakavyompa challenge huyu mama.
待姑母100年之后安全交接，恐怕你
Mimi nafikiri pengine si tu kwamba unataka madaraka, kuna kitu kingine.
当周家的主母，还有 手段了。
Je, niko sahihi? Basi binti hakuitikia pale pale, akatafakari kidogo, akamwambia kwa hiyo anyway, nafikiri utakuwa kidogo unapatia kama nusu ya ukweli umeshaijua.
大将军，你统兵百万，通达战局，
Lakini General, wewe ni mwanajeshi na unajua jinsi ya kushinda vita,
却是幼稚得很。
lakini nafikiri hujui chochote kuhusu masuala ya familia.
可 以 扶持下一个力士，可是对
Kwa hiyo wewe niache, mimi najua jinsi mama alikuwa anaenda kummaliza Lady Lin. Au unataka tuanze tena kupambana kurejesha furaha yetu miaka 7 mingine?
我现在就把你拐回。
Hivi unajua kama naweza nikakuchukua wewe nikakufungia gerezani wewe na yule mama pia?
大将军，
Nisikilize General.
你就是放不下我。
Hivi inakuwaje bado huwezi kumove on wewe? Yaani kwa nini bado huwezi kuendelea zako na maisha yako?
只要将军不再奢望我离开，
Nafikiri ukiacha kunishawishi niachane na hii familia, nitakubali kufanya chochote na wewe.
可以好好侍奉你。
Pale pale akaanza kutoa nguo.
怎么了？
Tatizo nini? Unaogopa nini sasa? Mwamba cha ajabu akaanza kuangalia pembeni. Leo ni kama yale maneno yamemchoma hivi. Leo basi kwa mara nyingine tena Shao Chuyi, jenerali huyu ambaye pia ana cheo zaidi ya kimoja. Kumbuka sifa yake nyingine ni jenerali wa jeshi la farasi, wanaitwa General of Cavalry. Basi cheo chake kikubwa sana hicho ni cheo ambacho kinamaanisha ni afisa mkuu anayeweza kuongoza kikosi cha wanajeshi wapanda farasi. Lakini vile vile yeye ndiyo afisa mkuu wa kijeshi mwenye cheo cha juu kinachoashiria mamlaka ya hali ya juu zaidi katika jeshi, na akiwa juu ya majenerali wengine wote. Wanamuita Grand General. Leo ametokwa machozi kwa maneno ya binti huyu.
殿下，那人刚拜，
Ndio mheshimiwa. Mimi na mke wangu tulipokuwa tunaondoka katika kambi tulimuona Lady Lin akitolewa gerezani na tena akiwa katika nguo za gereza.
然看见林氏，
Kamwambia ukiwa unamaanisha nini?
军粮之事压不住了，
Nafikiri sasa kila kitu kiko bayana.
做了断，
Mheshimiwa, nafikiri ni wakati wewe kuchukua hatua.
在林氏面圣前参奏，
Kuruhusu watu waliohusika katika hii kesi waende huku na huko inaweza kukuletea wewe pia hatari.
只 在密切关注。
Kwa nini tusingeendelea na uchunguzi kwa muda? Ni vizuri kuwapata wahalifu halisi.
这样一来，
Kwa hiyo kwa sababu hiyo nasema kwamba ni kama naweza nikajikuta katika hatari mbaya, sio?
舍掉，
Ndio hivyo, inabidi uwaamini watu wanaokufuata, la sivyo inaweza kukuletea shida.
必受其害。尊还怕天
Wewe ni Crown Prince, ni mtu mwenye vipawa vingi, na mimi nafanya kazi chini yako, ndio maana nakushauri.
孤与朝野
Mama yako anafanya nafasi kubwa sana katika haya tunayoyaongea, na ni moja kati ya watu ambao wanatamani wawe mawaziri wangu.
顶替啊。
Sioni mtu ambaye anaweza kukaa katika nafasi yake.
据臣7年来观察，
Miaka 7 iliyopita kwa kile kilichotokea, basi nafikiri mimi na mke wangu tuna uzoefu mzuri, tunajua nini kinachoendelea. Na hatimaye basi tunakuwa tumeikamilisha episode ya 9. Asante sana kwa muda wako. Mimi nataka nikuhakikishie nitaendelea kuhakikisha unafurahi na burudani lazima iendelee. Hakikisha tu kwamba utaendelea kuwa sambamba na mimi. Na leo basi nimekuwekea pia tena linki ya channel yangu mpya ambayo inaitwa Mr. Lukindo. Nimeweka linki hapo chini katika sehemu ya comment. Nimepata baadhi ya maswali, watu wengine wanasema tumeenda kule lakini hatujakuta video nyingi. Yes, ni kwa sababu channel ni mpya. Kwa hiyo tunasubiri at least basi tufike subscribers 1000. Sasa hivi ndio kwanza tumefika subscribers 200. Hebu jamani tupeane nguvu kidogo. Twende kwa wingi wetu tu subscribe. Link nimeiweka hapo chini katika sehemu ya comment. Nimepini link hapo ya channel yangu mpya ya YouTube. Kwa hiyo ukigusa hiyo link itakufungulia channel hiyo ya YouTube moja kwa moja. Una uwezo kabisa mzuri tu wa kusubscribe channel yetu hiyo na mambo yakawa mazuri sana. Lakini leo pia ninalo tangazo, najua wengi wanaelekea katika msimu wa sikukuu. Jamani, epukeni kuibiwa. Wako watu wengi ambao wanawaibia. Mimi niko Tanzania hapa Dar es Salaam, ni mahala ambapo ndio mji mkuu wa kibiashara. Ikiwa basi wewe uko ama nje ya Tanzania na unatamani sana kutuma mtu pengine kununua kitu fulani, ama uko hapo ulipo na umeona kitu fulani katika mtandao, wewe cha kufanya nielekeze tu, mimi nitakwenda mpaka pale. Hakuna gharama yoyote ambayo nitakuchaji zaidi sana, labda usafiri tu. Hivi juzi tu kuna mtu mmoja amenitafuta katika mtandao akaniambia kuna huyu kaka amenitapeli, akawa amenitumia na picha huyo mtu, akasema huyu ni mtu maarufu sana hapo Tanzania. Sasa nikamuuliza, ndugu yangu, wewe una uhakika gani kama ni yeye? Akasema hapana, ni yeye kabisa, tunaona picha yake. Nikamwambia basi ingekuwa vizuri kama mngekuwa mnawasiliana kwa video. Mmewahi kuwasiliana kwa video? Anasema hapana, hajawahi kuwasiliana na mimi kwa video. Sasa usivamie mtu usiyemjua. We imagine kila siku unasikiliza video zangu, unaangalia movie zangu, uko na mimi siku baada ya siku, na sasa sijui ni mwaka wangapi, pengine wewe ni shabiki yangu eh? Sasa unashindwa vipi kutumia mtu kama mimi, unaamua kutafuta mtu usiyemjua? Yaani ni kama vile unajitakia mwenyewe, ndio kautaka inaitwa hiyo. Basi pole sana ikiwa umewahi kukutwa na shida kama hiyo. Maana yake ni rahisi ndugu yangu, mtu akitumwa na wewe, I mean wewe ukamtuma mtu usiyemjua, hebu niambie kama mtu yule akibadilisha namba yake tu, yani akaamua labda kukublock wewe au akabadilisha line tu ya simu, maana yake ni kwamba huwezi tena kumpata. Inawezekana pengine alikuwa ametengeneza line labda pengine za simu za feki, au labda pengine anatumia jina la account feki huko Facebook na mambo kama hayo. Kwa hiyo usiamini. Na wengine wanatumia sura za watu maarufu, anaweka kwenye DP yake pale kwenye WhatsApp, wewe unafikiria ni yeye, lakini ukweli ni kwamba matapeli sasa wamekuwa ni wengi sana mjini. Lakini ukinituma mtu kama mimi, namba yangu ya simu ndo naitumia kwa miamala, watu wananunua movie, watu wanawasiliana na mimi, ndio namba inayotumika kila siku, ndio ambayo inatumika kwenye magrupu ya WhatsApp. Sasa uoni kwamba kwangu ni salama zaidi kuliko kwa hao? Kwa hiyo ukiwa na jambo lako unaweza kuwasiliana nami, niambie Mr. Informer, nina jambo langu, naomba nikuagize pale, nitakupa nauli, nenda ufike, nichukulie kitu fulani, naomba unitumie na kitu chako kitafika. Tutakutana kwenye episode ya 10.